Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Inaeleza maswali na majibu na wasiwasi kuhusu hilo. Lakini ukipata muda nenda kasome kitabu kimeandikwa na Thierry Meyssan, kinaitwa September 11 The Big Lie. The Big Lie, uongo mkubwa uliokithiri kwenye hili tukio la September 11. Kwa nini Marekani wanatumia nguvu kubwa kulazimisha hili tukio lilikuwepo? Jamani, hebu tuzungumze kiuhalisia, tuache mihemko, tuache hisia. Na nafikiri nimefanya interview leo na baadhi ya media kama umenisikia kuhusu hili September 11. Nilikuwa UTV asubuhi, lakini nilizungumza na TBC nadhani muda fulani. Nilikuwa nalizungumzia hili tukio la September 11 kwa sababu ukiwasikiliza watangazaji wetu au wachambuzi wetu, hasa kwenye vyombo vya habari ambavyo hasa radio za hivi sasa, ambapo kuna watu hupenda kuonekana wanayajua mambo, hasa baadhi ya watangazaji, kwa sababu sosi yao pekee ni Wikipedia ambayo inawapa sosi. Kwa hiyo unawaona wameshaingia kwenye vyombo, kwenye kupekua taarifa, wameingia kwenye Wikipedia, wameandaa makala zao, halafu wamezileta, wanazileta kwa mbwembwe kweli kweli wanavyozizungumza. In reality was not a reality. Yani hiki unachokiona na unachokizungumza sio uhalisia. Jamani, Al-Qaeda walikuwa ni wadogo sana kuandaa tukio kama lile. Al-Qaeda walikuwa ni wadogo sana kuandaa tukio kubwa kama lile lenye ufanisi ambao unaweza ukasema kuwa lilikuwa limetimiza ukamilifu wake kwa zaidi ya asilimia 85 ya malengo. Al-Qaeda walikuwa ni wadogo sana, na ndio maana hata Osama bin Laden alikana, akakataa. Unajua kitu kimoja ambacho unatakiwa kufahamu kuwa makundi haya yenye misimamo huwa hayakatai matukio, kwa sababu yenyewe yamekaa kwa kuwasilisha message. Ndio maana yanapofanya matukio haraka haraka huwa yanasema kuwa tukio fulani tumelifanya sisi. Sasa hayana sababu yoyote kuwa makundi kama yanaweza kukataa matukio. Huwa yanakubali matukio haraka haraka kwa sababu yanataka kutuma ujumbe. Kwa hiyo kama tukio kubwa kama lile wanalikataa kuwa sisi hatujahusika, maana yake hawahusiki. Walikataa, Al-Qaeda walikataa lile tukio mpaka ilivyokuja video nyingine miaka mingi kupita ikatengenezwa ikasema Osama bin Laden alikuwa amethibitisha kuwa yeye alikuwa amehusika. Jamani, AI haijaanza leo. Bado pia vyanzo vya Al-Qaeda vilikataa, vikasema no, hatukufanya. Yani maana yake kuwa hawakuhusika na hili tukio. Jamani, hebu tumia akili yako ya kawaida tu, usitumie nguvu kubwa wala nini. Hebu tumia akili yako ya kawaida. Watu 19 wameingia na identity zao zote ni fake. Yani kuwa wote wameingia hali ya kuwa wakiwa na utambulisho wote ni fake ndani ya Marekani. Ndani ya Marekani, sikwambii wameingia Burundi. Wameingia ndani ya Marekani. Sawa. Wote 19 wanapanga mipango ya kufanya tukio. Sawa. Halafu wote wanasafiri katika ndege ambazo muda wake ungetofautiana kidogo sana kati ya kuruka na kupaa. Halafu wanaenda kulenga majengo mawili, wanaenda kulenga jengo la tatu, yani watu wote 19 wanaingia kwenye nchi bila hata mmoja kustukiwa kuwa hili tukio lilikuwa linakwenda wapi. Jamani, hili ni tukio ambalo waandishi wengi na wachambuzi wengi duniani wamekiri na kukubali kuwa liliandaliwa na serikali ya Marekani kupata uhalali wa kuingia Afghanistani pamoja na kuja kuivamia Iraq. Ndiyo tukio liliandaliwa hivyo. Sasa uhalisia haulengi kabisa kuwa Al-Qaeda walihusika. Al-Qaeda ni wadogo sana. Jamani, leo hii tuseme hivi, mifumo ya kuintercept au mifumo ya kugundua adui ni ya siku nyingi ambayo inaweza kupangua. Leo hii ndege inaelekea makao makuu ya kijeshi, makao makuu ya kijeshi ambayo imebadilishwa sasa hivi imekuwa ni wizara, inaitwa nini? Wizara ya vita ya Marekani. Yaani inaitwa wizara ya vita ambayo Trump amebadili kutoka kuwa wizara ya ulinzi ya Marekani au vipi? Sasa eti ndege inaelekea kwenye wizara ya ulinzi. Jamani, mpaka inafika kupiga kwenye eneo bado hata kuintercept hamna, yani hakuna aliyeweza kuizuia. Lakini hebu tujiulize kitu kimoja. Twin Tower zile za WTC, World Trade Center, zilikuwa ndefu sana, ndefu sana. Sasa ndege imepiga kwa juu. Nini kilisababisha lile jengo lote lishuke? Kwa sababu yale majengo hayajajengwa kwa tofali, ni vyuma ambavyo vimesimama kweli kweli mpaka kwenda kule juu. Jamani, ndege inapiga juu na jengo lote limemalizika lote. So kuna nadharia nyingi sana ambazo zina maswali mengi sana kuhusu September 11 na kuhusika kwa Al-Qaeda, kwa sababu kwangu mimi bado nimekuwa ni mgumu na kuamini kuwa tukio la September 11 lilifanywa na Al-Qaeda. Al-Qaeda walikuwa ni wadogo sana, wasingeweza kufanya lile tukio. Kwa utofauti au kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimeonekana, hapana, kwangu mimi bado sikubaliani na hilo kuwa hili tukio lilifanywa na Al-Qaeda. Ni tukio ambalo lilikuwa limeratibiwa vizuri, kwa sababu huwa ninawaambia kitu kimoja kwenye hiki kitu kinaitwa makundi ya kigaidi. Huwa ninazungumza mara kadhaa kujaribu kuwaamsha kuwa jamani, huwezi kuanzisha kundi la kigaidi ukiwa hohehahe kama wewe hapo. Tafuta hata washirika wako 10, 20, watafute kama utaanzisha, kama utatoboa. Hauwezi ukafanikisha. Tafuta watu wako 100, tafuteni hizo silaha, muanzishe hilo kundi unakotaka kulianzisha, halafu uone kama utatoboa. Huwezi. Huwezi, kwa sababu ni vigumu sana. Nchi zina yani tunazungumza kuhusu Marekani. Sasa hili kundi unawezaje kulianzisha na likastawi? Niliwahi kuwapa mfano za wa Ahmed al-Sharaa, Abu Jolan, Abu Muhammad al-Jolani, huyu rais wa sasa wa Syria. Nimewahi kuwaeleza nadharia yake alipotoka. Wakati alivyokuwa alikuwa ni mtiifu wa ISIS chini ya Baghdad, afu baadaye akawa mfuasi wa Al-Qaeda, si ndio? Marekani wakamwekea wanted. 2005 Marekani wakamkamata, wakamweka gerezani kule Iraq kwa miaka 6. 2011 wakamwachia. Alivyoachiliwa 2011 akaenda kuanzisha kundi linaitwa Nusrat Front. Nusrat Front kabla ya kuwa HTS. Wakati ilikuwa Nusrat Front. Jamani, uko gerezani miaka 6. Hebu kaishi gerezani mwezi mmoja hapo urudi ucheki michongo kama inashika. Mzee, unarudi nyuma, yani kukaa gerezani wiki 2 ukitoka unarudi nyuma karibu miezi 6 nyuma au mwaka na kitu. Sikwambii kukaa gerezani mwaka mmoja ambapo unakuwa ukitoka umepoteza kabisa future yako. Jolani amekaa gerezani miaka 6. Anatoka gerezani anaanzisha kundi linaitwa Nusrat Front ambalo ana magari yale Land Cruiser ya kutosha, ana silaha za kutosha, ana wafuasi wa kutosha. Anaanzisha kundi linaitwa Nusra Front ambalo linapambana na serikali ya Bashar al-Assad. Nani alimfadhili? Pesa alitoa wapi wakati alikuwa gerezani kwa miaka 6? Nani kampa silaha? Wale wafuasi waliomfuata wanapokea nini? Yale magari jamani, zile Land Cruiser mnazijua gharama yake, gari mpya. Anakwenda kuichukua Halep, kule Aleppo. Anakaa kule kwa miaka akiongoza Aleppo. Nani alimsaidia? Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu ugaidi jamani, hebu tusiwe kasuku wa kudaka ugaidi ni upi, gaidi ni nani. Jamani, haya mambo yanahitaji jicho la tatu. Usiwe mwepesi kukurupuka na kuamini na kusikia kila unachoambiwa. Hebu tumia akili yako japo kidogo, uweze kuchambua mambo na kuyaona, uweze kutofautisha ukweli na uongo na hadithi za kutengeneza uweze kuzitoa. Wakati wa shambulizi la Septemba 11, Wayahudi wote hawakwenda kazini siku hiyo, na katika jengo la WTC zile wote WTC, yale majengo yote mawili, jumla ya wafanyakazi walikuwa ni karibu 18,000, 17,000 na walikuwa wakifanya kazi jumla. Kati yao walikuwa wafanyakazi ambao zaidi ya 4,000 na walikuwa ni Wayahudi tupu wanaofanya kazi WTC. Lakini siku ya tukio Wayahudi walikuwa hawakwenda kazini, kila wote walikuwa na excuse. Nani aliwapa taarifa kuwa kutakuwa na tukio hilo? Nani aliwapa taarifa kutakuwa na shambulizi hilo? Jamani, hebu tutumie akili, tusiwe tunapokea kila kitu. Tujipe muda wa kusoma, kufuatilia, kusikiliza watu wengine wanazungumza nini. Mimi sio kasuku wa kudaka kila kitu kinachokuja, lazima nitumie akili yangu ya kuchambua kuwa Hapa kama kekundu keusi, sielewi kitu, sikielewi, siwezi ukidaka hivyo hivyo na nikakiamini kuwa eti hiki ndio kiko hivyo. Hapana.
Rahby Digital, haki na ukweli.